Mbeya tunakataa kabisa mpango mbaya wa wanaharakati wengi wa siasa ambao wamekuwa wakipenda kuchafua mkoa wa Mbeya kuwa ndio kitovu cha kuanzia vurugu na maandamano. Tunawataka watafute kituo kingine kwa sababu Mbeya tumechoka na vurugu. Mbeya tumechoka kuzika watoto wetu ambao wamekuwa wakifa wengine kwenye maandamano. Mbeya tumechoka kuuguza watu wengine ambao wamekuwa ni walemavu kwa ajili ya maandamano haya. Hatukubaliani na hilo kabisa. Mbeya tunataka tusomeke kwamba ni center, ni mkoa mkubwa wa watu waelewa, watu wasomi ambao tunaunga mkono juhudi za serikali, na hata tukitaka kutoa maoni yetu tunajua namna ya kuwafikishia wawakilishi wetu. Uhuru ninasihi sana tuutumie kwa kujali utu wetu wa Watanzania. Tuutumie uhuru huu kwa kujali utu wetu wa Watanzania na kuweka mbele uzalendo wa nchi yetu. Wako watu wanataka kuutumia vibaya huu uhuru ambao rais ameutoa. Ametoa uhuru wa mtu kutoa maoni yake, ametoa uhuru wa vyombo vya habari, vyombo vya habari mbalimbali vifanye kazi zake, mitandao ya kijamii ifanye kazi zake, vyombo vya habari vingine vilikuwa vimefunguliwa, akaruhusu vifunguliwe. Kuna watu wanataka kuutumia vibaya uhuru. Na ndio wito wangu wa siku ya leo kwamba kama sisi tunataka kuwa wazalendo wa nchi hii, tunapenda amani ya nchi hii, kwanza tuheshimiane, lakini la pili tuheshimu viongozi wetu, na wa kwanza tumheshimu rais wetu, kwa sababu ndiye aliye hapa kuwaongoza Watanzania na Watanzania walimwamini. Uhuru wa vyombo vya habari usiwe uhuru tu wa mtu anaweza katamka jambo lolote kwa ajili ya rais. Uhuru hatuwezi kuupata katika nchi nyingine. Kabla mtu hujatamka mambo yako ya ambayo unayaona wewe kama mwanaharakati ili jamii isikie, hebu tutafakari na tufanye tafiti hata kwenda katika nchi nyingine tuone kwamba huu uhuru upo. Uhuru upo. Kuna watu wanataka kuutumia uhuru kana kwamba ni uhuru tu wa namna ya vile ambavyo wanataka kutumia. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuna watu wanataka kusimama kama vile wao ni badala ya watu wengine. Hapana. Kila Mtanzania ana haki zake za kikatiba. Na ndio maana katiba imesema uhuru wako wewe usiingilie uhuru wa mtu mwingine. Watu wanasimama kirahisi tu. Nchi hii ina amani, nchi hii ina utulivu. Nchi hii watu wanafanya shughuli zao kwa utulivu. Nchi hii watu wanafanya shughuli zao bila kusukumwa wala bila kulazimishwa. Anataka kukaa nyumbani anakaa nyumbani, anataka kujishughulisha anafanya shughuli zake. Leo hii kuna watu wanatoa matamko eti kwa kutumia vyombo vya habari hivi vilivyopewa uhuru kwamba tuandamane kwa ajili ya bandari, tuandamane kwa ajili ya hiki. Sisi kazi zetu ni za kitafiti mara nyingi. Hivi uwekezaji ulianza leo? Haukuanza leo. Sera ya uwekezaji alianza nayo Mzee Mkapa, ndio alileta sera ya uwekezaji. Mnakumbuka mpaka nyumba za serikali zikauzwa. Sasa leo hii mbona watu hawakupiga kelele nyumba za serikali zipo kwa zinauzwa? Tena ziliuzwa kwa wazi kabisa. Leo hii mama huyu anaifungua nchi, anaendeleza miradi mbalimbali mikubwa ambayo ilikuwa imeachwa na rais aliyepita. Anajitahidi kuhakikisha hakuna mradi unaokwama. Stiegler's Gorge inakwenda, si reli zinazo nani, reli ziendazo kwa kasi zinakwenda kila eneo. Zunguka nchi hii, miundombinu inaboreshwa kila kona. Hizo pesa zinapatikana wapi? Ni lazima utengeneze miundombinu ya kupata pesa, na miundombinu mojawapo anagusa miradi mikubwa. Nchi nyingi zinaendeshwa na bandari. Ukisimamia vizuri, aliwahi kusema Rais wa Rwanda Kagame kwamba Tanzania ama nchi iliyo na bandari kama Tanzania, uchumi tu, pesa inayopatikana kwenye bandari inaweza kaongoza nchi. Lakini inaweza kuendeshaje nchi? Ni pale ambapo unapata waendeshaji wa zile geti zaidi geti 12 zilizoko pale, wanapoweza kuzisimamia vizuri, mizigo inayokuja ikapakuliwa kwa wakati, mizigo inapokuja ikapakiwa kwa wakati, na hatimaye biashara ikaendelea, ndipo hapo utaiona nchi inapata faida kubwa. Kwa hiyo nataka kusema ndugu zangu, ninaposema tuheshimiane, na maana kwamba tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi yake. Tusipate marais wengine wa kutoa matamko ya ajabu ajabu kama vile wanataka kutuendesha Watanzania. Tumekubali kuendeshwa na rais mmoja ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya Chama cha Mapinduzi. Huyu mwingine ambaye anaweza akasema kwamba tunaitisha maandamano nchi nzima, nchi nzima kwa ajili ya kupinga hili. Wewe ni nani? Kwa nini unataka kusimama badala yetu? Kwa nini unataka kusimama badala yetu? Kila Mtanzania awe na uhuru na usiwalazimishe watu. Tumeshuhudia, na mimi nataka kuwaonya, kuwatahadharisha Watanzania kwamba tuwe makini sana matamko yanayotamkwa na watu wa namna hii. Leo hii anakuhamasisha uingie kwenye maandamano, lakini utakapopata madhara kesho anaruka anakimbilia kwenye ubalozi na anaondoka. Ni Watanzania wangapi wanazo passport, ndugu zangu wanahabari?
Kiasi kwamba wana exposure ya kuweza kukimbilia nchi hata nchi jirani tu hapa Malawi, ni Watanzania wangapi wana uwezo? Mpakani tu hapa Kasumulu watakamatwa. Lakini kuna watu wana exposure wanakimbilia ubalozi wa Ujerumani, ubalozi wa Belgium, wanakimbilia huku. Leo hii ndio wanaotuambia kwamba tuandamane, hii nchi nuke, itikisike. Ninakataa kabisa na wasii wa Tanzania tukatae. Kwa nini na wasii wa Tanzania tukatae? Nchi yetu bado ni nzuri sana. Mama Samia anafanya kazi kubwa sana. Chama cha Mapinduzi kinaongoza vizuri sana. Kwa sababu nini? Kila sekta unataka nini Mtanzania? Kama kwenye afya nchi inafanya vizuri, kwenye elimu imetangazwa ni bure, nchi inafanya vizuri, lakini kwenye miundombinu inakwenda inafanya vizuri. Tunataka nini? Tunataka tushushiwe, tujaziwe pesa mifukoni ndio tuseme sasa nchi iko na raha? No, no, no. Mimi nasema kwamba hata uchaguzi ungekuwa kwa kesho, Mama Samia atashinda kwa kishindo. Kwa nini? Kazi zake anazozifanya zinajitangaza na zimejieleza na watu wanasubiri tutarehe. 2025 Mama Samia atashinda kwa kishindo. Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo. Kwa nini? Wale ambao wamejitanabaisha kwamba ni wapinzani wamekosa ajenda za kuchallenge Chama cha Mapinduzi. Nataka kuwapa mfano ndugu zangu wanahabari. Nichukulie tu mkoa wa Mbeya ambako ndiko huku kunakotajwa kwamba ndio kwenye base ya siasa. Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo. Nataka kuwapa mfano kwamba uchukulie tu wabunge. Leo hii wabunge wa mkoa wa Mbeya wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Lakini angalia kazi wanazozifanya. Bunge likiisha huwezi kumkuta mbunge wa Mbeya yuko nje ya Mbeya. Kila mmoja kakimbia kwenye jimbo lake. Huku utaona Wachunya anafanya shughuli zake, huku utaona Wakera anafanya shughuli zake, huku utaona wa Mbarali anafanya shughuli zake, wa Mbeya vijijini anafanya shughuli zake. Ukija kwa wao viti maalum, huyu anafanya shughuli zake, huyu sijui huyu Mary Prisca anasaidia mama ntilie, anafanya hiki, haya utagusa utakuta huyu mwingine mama Fyandomo anasaidia, sio anatoa mitaji kwa hawa. Kila mtu anafanya shughuli zake. Sasa usiseme kwenye jimbo la Mbeya hapa penye spika ndio shughuli, yani ni moto moto kila eneo. Boda boda wako hivi wanasaidiwa huku, huku wanasaidiwa hivi. Pamoja kwamba ni spika, muda ule anaotumia yuko jimboni anafanya shughuli zake. Umseme mbunge gani ambaye haji jimboni kwa Mbeya hii? Ndio maana nawaambia ndugu zangu wanahabari kwamba tuanzie kwetu Mbeya tu hapa, kwa sababu unapotaka kutoa research yako anzia na ile ambayo inakuzunguka. Research ya ushindi inaanzia hapa mkoani Mbeya ambako ndiko wanakotaja. Hata maandamano wanasema tutaanzia Mbeya. Nataka kuambia CCM itashinda kwa kishindo sana hapa Mbeya. Nimalize kwa kusema pia kwa si sana ndugu zangu wana Mbeya, baada ya kwamba nimesisitiza sana uzalendo, naomba tuepuke mtego ambao tunategewa na watu wanaojifanya ni harakati wa nchi hii. Mbeya wanataka kuibatiza na wamekuwa wakiibatiza kwa center ama kituo cha vurugu. Tukatae, tukatae kwa nguvu zetu zote. Mbeya tumependelewa, na nataka kuwakumbusha tu, lazima tuone wivu, niwakumbushe kwamba ni miradi mingapi inakuja hapa Mbeya. Ni utaje mradi mmoja tu mkubwa hapa Mbeya, ndipo ambapo tayari umesha sainiwa mradi wa four ways, barabara 4 za kimataifa, 2 kushoto 2 kulia, katikati itabaki hiyo barabara kwa ajili ya kuja kutengeneza mabasi yaendao kasi huko mbeleni. Maana yake ile tunayoiona picha ya Dar es Salaam tunayosema imependelewa inakuja kuhamishiwa Mbeya hivi, tunakuja kuona mabasi yaendao kasi hapa kilomita kutoka Nsalaga mpaka Ifisi. Leo hii mtu ndio anatuhamasishia kwamba sasa hii Mbeya ndio iwe center ya kupinga mambo ambayo yanafanywa na serikali hii. Mimi nasema wana Mbeya, tusije tukadanganywa kwamba tunapendwa. Hatupendwi. Ila tunataka kuchafuliwa sura yetu. Tunataka kuchafuliwa image yetu. Nchi ione kama Mbeya ni wapinzani, Mbeya haifai, haitawaliki, na kwa hiyo tusipeleke miradi. Sasa tusipoletewa maji Mbeya, maji leo hii yanaletwa, yanavutwa kutoka Kiwira. Ni kazi za Mama Samia hizo. Mama Samia katupa four ways. Katupa maji yanatoka Kiwira, mradi mkubwa sana wa zaidi ya bilioni 100 na kitu. Hii ya barabara ni mabilioni mengi sana. Leo hii sasa ndio Mbeya inataka ihamasishiwe maandamano kwamba yaanzie hapa ya kumpinga Mama Samia. Wana Mbeya, naomba tulikataa. Huu ni mtego mwepesi sana. Tumeenda shule Mbeya, sisi watu wa kuburuzwa. Hawa wanaohamasisha wakaanzia huko makwao, wanako kwao wakaanzia huko. Mbona marais wakienda kwao wanawatandikia nani majani chini kuonyesha kwamba tunaomba toba kama tuliwatamkia vibaya. Mbeya hii inataka kuchafuliwa image yake. Tukatae, tuseme wazi kwamba no, sisi sio kituo cha vurugu. Maana yake ndicho kinachotakiwa kuwekwa hapa. Sisi sio kituo cha vurugu, ni kituo cha wazalendo, Kituo kinachomuunga mkono Mheshimiwa Rais, na tuko tayari kushirikiana naye katika maendeleo mbalimbali yanayofanyika.